Will continue learning well without any problem.
Na maandalizi ya kuandaa awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi yamefikia kilele katika kaunti ya Uasin-Gishu, huku wadau kutoka sekta mbalimbali wakiweka mikakati kabambe ya kufanikisha kongamano hilo. Mwenzangu Elvis Kosgei yupo mjini Eldoret na anatuelezea maandalizi yako vipi na tarajia nini kutoka kwenye kongamano hili. Elvis, kama unanipata?
Naam, kongamano la ugatuzi leo tumeshuhudia misururu ya michezo katika uga wa Kipchoge Keino, walikadhalika wakazi tu wakiwa tayari kulikaribisha kongamano la ugatuzi. Tumeona wageni wa mbali na karibu wakifika mji wa Eldoret, maeneo ya kutafuta vyumba vya kulala. Tayari tumezungumza na baadhi yao na wanasema kweli tayari vyumba hivyo vimeonekana kujaajaa. Basi nitazungumza tu na baadhi ya viongozi hasa kutoka katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, akiwa mbunge ambaye ndio mwenyeji wa kongamano hilo, pamwe na seneta na hali kadhalika viongozi tu kutoka katika eneo hili. Asante sana kwa kujiunga nasi. Najua kwamba naibu rais Rigathi Gachagua tunaambia kwamba muda wote kufikia sasa atakuwa katika eneo bunge hili la Kesses. Ukiwa mbunge, matarajio yako ni yapi hasa kwenye kongamano hili la ugatuzi?
Asante sana Elvis. Ya kwanza ni kushukuru wanaopanga mipangilio ya Devolution Conference kwa kuwa wakati ama awamu hii walichagua mji wa Eldoret iwa ni kwamba itakuwa ina host hiyo Devolution Conference, na kama wakaaji haswa sehemu ya Eldoret Sports Club iko katika eneo bunge la Kesses ambao mimi ni mjumbe wa sehemu hiyo, tayari tushaona faida kubwa sana haswa tukiangalia masuala ya uchumi, biashara imeanza kunoka, vijana wengi wamepata kazi, iwemo akina mama wale wajuuzi wetu wale wa rejareja tayari wako na biashara kila sehemu. Na zaidi ya hiyo pia kimaendeleo, ninavyoongea sasa, tunatarajia kupokea naibu wa rais kuja kuzindua rasmi barabara ya kutoka Sports Club ambapo panahostiwa the Devolution Conference kwenda Bishomuke, kwenda Real Hospital na kuteremka kule National Petrol Station. Hiyo ni bahati tu ya yale faida ambayo tumepata, na kwa ukweli Mswahili alisema mgeni njoo mwenyeji apone. No, kitu ya muhimu tu ni kusema kwamba wakati huu tunavyofanya hili kongamano ni vyema tuangalie mahali tulikotoka na sasa tuanze kuangazia mambo ambayo yanabadilisha maisha ya watu ikiwemo kilimo. Sehemu ya Eldoret tunajua kwamba ni kilimo, sehemu ya kilimo na ni kilimo ya mahindi kwa sehemu kubwa, na wajua kila mwaka nenda rudi, tumekuwa na siasa kubwa sana ya mahindi. Tunatarajia hili kongamano litaweza kung'amua njia ya kuweza kufaidisha wakulima, kwa kuwa hii ni kilimo biashara. Kwa wakulima wa sehemu hii wanafaa kuendelea kulima mahindi, walishe Kenya na wapate biashara. Jambo ambalo tunafaa kuongelea ni kipimo ya mahindi ambayo tumekubaliana kwamba yawezekanaje nafaka zote zinapimwa kwa kilo 50, ikifika mahindi inapimwa kwa kilo 90. Hiyo ni jambo kubwa sana ambalo wakulima wameanza kujiuliza, ni kero kwa hiyo kazi. Ya pili ni gharama ama ni bei, ile faida ya soko, ile bei ya soko ambayo itaweza kurejesha ile gharama na kuwafaidia faida. Hiyo ni jambo ambalo tunatarajia baada ya hii kongamano mambo kama hayo yatakuwa yameshughulikiwa. Asante sana.
Asante sana. Tunaye David Kiplagat kutoka eneo bunge la Soy. Matarajio yako ni yapi hapo kesho tukimtarajia Rais William Ruto?
Asante sana. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kukaribisha wageni wote ambao wamekuja hii eneo la Eldoret kutoka sehemu zote za Kenya na pia kutoka sehemu za ulimwengu kwa jumla. Sisi kama wana Uasin Gishu tuko na furaha na tumepata ile fursa ya kukaribisha wageni wote na tunawaambia karibuni. Tuko na mahoteli ya kutosha na kama mwenye hatapata mahali ya kulala, sisi tuko tuwaset vizuri, ndio sasa, ndio kwa vile tuko hapa area ili kuhakikisha kila mtu anapata mahali ya kulala. Nikimalizia, jambo la devolution ni unajua kati za zile 47 counties we are privileged as Uasin Gishu County to host the 10th Devolution Conference, na pia itaonyesha ile vitu ambayo tunafanya, tunaweza fanya ile investments ambayo watu kutoka huko nje wanaweza kuja Uasin Gishu ili wakuja wa invest. Otherwise, kwa vile masaa imeenda na tunaenda kulaunch hiyo barabara, wacha niseme tunakaribisha wageni wote, na hapa ni mahali salama, kuna amani na watu ni tulivu na watu wanapenda wageni. Asante sana.
Asante sana. Mwisho tumalize na seneta wa kaunti ya Nandi. Binafsi yako, majukumu ya seneti kwenye mchango huu na mchakato mzima tu wa ugatuzi, ni yapi ambayo unatarajia?
Mimi nimefurahi kwa sababu hii ni fursa mzuri ya kufanya what we call stake talking, na unajua ile Senate ni ndio inatunza ugatuzi. Nataka nishukuru serikali kwa sababu mwaka huu tuliweza kuongeza pesa ambazo zinakuja katika kaunti zetu.
Kwa sasa tunapata 385 billion point 3 kutoka 370 billion kwa ile mwaka inayopita. Changamoto ni ile costing na functions. Tunapoongea national government bado iko na 272 billion ambayo inatumika, yani the national government is still holding 272 billion ili yale wamedevolve functions. Kwa mfano functions ya health, functions za mambo mengine ambaye sasa tunatakana tushughulikie ile transitional authority haikumaliza. National government should now release all the money so that it can follow the functions that were devolved as per fourth schedule. Ya tatu na ya mwisho ni we need also a legislative summit, tuone zile sheria ambazo zinasaidia kusukuma mambo ya ugatuzi na tuhakikishe ile changamoto ambazo zinapitia na ugatuzi tunapoongea kubwa sana ni mambo ya ufisadi, kwa sababu hizi kaunti zile pesa, kwa sababu tunapoongea sasa mabarabara mengi hayapitiki, masuala ya madawa katika mahospitali, ile utepetevu kazini katika kaunti zetu bado ziko hali ya juu, na nafikiri tume ya kupambana na ufisadi lazima wafalie swala hili njuga, ndio waweze kupambana na ufisadi ambaye sasa tulidevolve ile pesa, lakini sasa devolution of corruption imekuja katika kaunti zetu. Ya nne ni kuwa hii ni muda all sectors, national na county government na other supporters, donors wakuje waketi pamoja ndio tukubaliane, kwa sababu kuna sheria kama conditional grants, kama donor funds. Tunajaribu kuunda sheria ya conditional grants ndio hizo pesa zikuwe zikipewa county bila masharti ya kisheria. Ya tano ni kuwa bunge la seneti na Council of Governors lazima tukubaliane zile priorities za counties. Kwa mfano unapata counties wanafanya zile kazi ambazo haziko katika fourth schedule, na ile yale kama kujenga ma primary school, secondary school, na ile kazi yao ni ya chekechea, ECD. So we need to agree zile functions ambazo zinahitajika zifanyike kwa ile mpangilio ambao unafanya. Na nafikiri ya mwisho ni nafikiri devolution itapatia nafasi, na nataka nishukuru serikali ya Rais William Ruto kwa sababu tunapoongea kaunti zote zimepata pesa zao. Kwa mfano kaunti yangu ya Nandi kwa mwezi kuanzia mwezi wa Juni mwaka Agasti tumepata 1.2 billion, na hiyo ndio imekuwa changamoto. Delay disbursement of cash to counties has been the greatest challenge, but the national government has committed to give timely disbursement so that zile mambo ya barabara, maji, maziwa, maji, mabarabara. Na ya mwisho kabla sijasahau vile mbunge Ruto amesema, kwa sababu hii county na Nandi na North Rift ni ile inaitwa bread basket. Lazima tunapotoka katika ugatuzi huu tukuwe na mpango kabambe ya kusaidia kuzalisha mambo ya chakula. Kwa mfano, bei ya mbolea imeshukishwa mpaka 2500. Lazima tukubaliane na wakulima jinsi ambavyo tutaongeza uzalishaji ndio tupambane na gharama ya maisha katika kaunti zetu.
Asante sana. Ni seneta wa kaunti ya Nandi Samson Kiprotich Cherargei, halikadhalika wabunge hasa katika eneo hili na matarajio yao kwenye kongamano hili la ugatuzi. Lakini ni jambo ambalo tutakuwa tukifuatilia ikibainika kwamba wenzangu Zubeida Koome, Richard Tinina hapo kesho tutakuwa na Timba Maguu katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na tutakuwa tunawapa taarifa zenyewe ya njia kwa moja kwa moja ili tuweze kubaini hasa ni yapi ambayo yatafaulisha hasa kongamano hili la ugatuzi.
Naam, shukran sana Elvis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, miaka 10 baada ya ugatuzi.